Hawatakaa chini milele.
They will not be down forever.
Tabu zao zitaondoka
Their troubles will go away.
ili Mungu mwenyewe atukuzwe.
For God himself to be glorified.
Amen.
Amen.
Ili yeye atukuzwe.
For him to be glorified.
Tusomee hapo Maombolezo 3:31 mpaka 33.
Read for us Lamentations chapter 3, verse 31 to 33.
Maombolezo ni kitabu kinakuja baada ya Yeremia.
Lamentations. It comes after Jeremiah.
3:31 mpaka 33.
3:31 to 33.
Wewe unaombaje wewe?
How do you pray?
Tusomee.
Read for us.
Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
The Lord will not cast off forever, but though he cause grief, yet will he have compassion according to the multitude of his mercies. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men.
Bas.
That is it.
Akuone wamuomba, maana unapoomba shetani naye anajua Biblia, lakini anakuangalia.
To see you praying to him, because when you pray, he knows the Bible, but he's looking at you.
Haleluya.
Hallelujah.
Waomba kama watu waombavyo,
You pray as people pray,
kama kawaida ya maombezi, au na hakika unalosema,
ordinarily as people pray, or you are sure about what you are saying.
ili Mungu afanye kazi.
For God to work.
Shetani anakuangalia mtu huyu ana hakika na analolifanya.
The devil too is looking at you. Is she sure of what she's doing?
Kama ana hakika, neno gani analo hakika nalo kwa Mungu?
If she's sure, which word does he have from God?
Alisikia wapi Mungu anasema hivi?
Where did he hear God say?
Au aliona wapi Bwana akifanya hivi?
Or where did he see God do?